Unaangalia Yusuf Diwan Online TV.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Alhamdulillahi rabbil alamin. Thumma salatu wassalamu ala khairil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa sahabatihi ajma'in, amma ba'd. Imma baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kuzihitaji ziada ya rehma na amani zimshukie kiongozi wetu wa umma Bwana Mtume Muhammadin Mustafa sallallahu alayhi wasallam, mtume ambaye Allah subhanahu wa ta'ala anasema kupitia ndani ya kitabu kitukufu cha Qur'ani, anasema wama arsalnaka illa rahmatan lilalamin. Ikhwani, ndugu zangu, bila shaka tunaendelea tena kujuzana na kufahamishana dhidi ya dua ambayo aliyoiomba Nabii Sulayman bin Daud alayhi salatu wassalam, na Allah subhanahu wa ta'ala akamfanyia wasaa katika riziki, kwa maana akamfanyia riziki zake zikawa nyepesi, zikawa kwa wingi, kwa kiwango ambacho yeye anatamani na kutaraji kwa hurma na utukufu wake Allah subhanahu wa ta'ala. Nasi tumeiandaa dua hiyo mnamo tarehe 30 ya mwezi huu wa 9 biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Tutamuomba Allah subhanahu wa ta'ala kupitia katika dua ya Nabii Sulayman bin Daud, dua ambayo ina majibu kutoka kwake Allah subhanahu wa ta'ala. Nasi tunamwomba Mwenyezi Mungu atujibu dua yetu kama vile ambavyo alivyomjibu Nabii Sulayman bin Daud alayhima salatu wassalam. Jambo la msingi kwako wewe ndugu yangu ambaye upo katika nchi yoyote ile duniani au upo katika mkoa wowote ule au sehemu yoyote ile, jambo la msingi kwako ni kujisajili na kujiunga katika dua hii biidhnillah subhanahu wa ta'ala, kupitia katika namba hizo unazoziona hapo. Tupigie simu au tutumie message au tuwasiliane kwa njia ya WhatsApp biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Tutakupa utaratibu uliokuwa bora wa namna ya kujiunga katika dua hiyo biidhnillah subhanahu wa ta'ala, ili mambo yaweze kwenda katika mustawa na hali ya aina yake. Jitahidi sana ewe ndugu yangu, nafasi zimebaki chache na idadi tunayotaka inakaribia kukamilika. Kwa hiyo fanya jitihadi za maksudi uweze kupata shuruti za dua hizi, lakini kadhalika tuweze kukusajili nawe uwe ni mmoja katika watu ambao huenda kupitia katika dua hii nawe ukaenda kufanikiwa biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Katika mazingira kama haya tunasema katika hali ifuatayo: adduau, ya kwamba dua sakharahu lana Allahu subhanahu wa ta'ala. Dua ni kitu ambacho Allah subhanahu wa ta'ala ametudhalilishia litalabi rizqi, ikiwa ni maalumu sana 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 unapomuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika dua zilizo maalum kwa ajili ya kutafuta riziki iliyokuwa nyingi, basi Allah Subhanahu wa Ta'ala, lau utajua kupita katika zile njia, Allah atakufanyia wepesi katika kufikia katika sala zima la upatikanaji wa riziki kwa hurma na utukufu wake Allah Subhanahu wa Ta'ala. Lakini warizqu umuman huwa kullu ma qassamahu Allahu azza wa jalla liibadihi, na riziki, tunapozungumza neno riziki ni kila kile ambacho Allah Subhanahu wa Ta'ala amemgawanyia au amewagawanyia waja wake, kinaitwa riziki. Sawaan kana, ikiwa ni sawa sawa kitu hicho, kama kitakuwa malun, kama ni mali huitwa ni riziki. Lakini kadhalika taamun, hata chakula nacho pia huitwa ni riziki. Lakini kadhalika zaru, mashamba na mimea pia kadhalika huitwa ni riziki. Washurbu kadhalika, na kinywaji huitwa ni riziki.
Au ghairihima linatanafaa bihi, au tofauti na hayo katika vitu ambavyo tunaweza kupatia kwavyo manfaa biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Ndugu yangu, wayuaddu duau wasilatun litaqarrubi min Allahi ta'ala, lakini kadhalika vile vile dua imefahamika na kutambulika ya kwamba dua ni njia iliyokuwa bora mno ya kujikaribisha kwa Allah subhanahu wa ta'ala, wa talabu maghfiratihi, na dua ni njia iliyokuwa bora sana ya kutafuta msamaha wa Allah subhanahu wa ta'ala, wa taisiru lumur, na pindi ambapo unapotaka mambo yako yawe mepesi, mambo yawe rahisi, mipango ifanikiwe, mambo unayoyakusudia yaweze kufikia, basi jitahidi sana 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 kuwa ni mtu wa dua mara kwa mara biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Kazawaj, kama wewe ambaye unataka riziki ya mume au wewe ambaye unataka riziki ya kupata mke, basi bila shaka tunakwambia katika dua ya Nabii Suleiman, licha tu ya kupata kipato cha mali, pia kadhalika wewe ambaye unataka upate riziki ya kupata mume au wewe ambaye unataka upate riziki ya kupata mke, basi jiunge sasa katika dua hii ya Nabii Suleiman bin Daud. Inawezekana Allah akajalia kabuli na ijaba, nawe ukawa ni mwenye kufanikiwa katika yale ambayo unayoyaendea. Lakini kadhalika al-amal, wewe ambaye unayetaka riziki ya kupata kazi ili Allah subhanahu wa ta'ala kujalie, jitahidi sana kujisajili na kujiunga. Huenda Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala kupitia katika dua hii ya Nabii Suleiman bin Daud, Allah atakujalia nawe utapata kazi katika idara, katika sehemu, katika kampuni ambayo wewe unatamani kufanya kazi katika maeneo haya. Basi jiunge haraka, huenda Mwenyezi Mungu akapitisha kabuli na ijaba, nawe ukawa ni miongoni mwa wale ambao wamepata kazi hasa katika sehemu ambazo wewe unayozitamani. Lakini kadhalika wa talabi rizqi, kadhalika vile vile na wewe ambaye una njia tofauti tofauti za utafutaji wa riziki zako, lakini ule utafutaji wako unakuwa mzito, utafutaji unakuwa mgumu, utafutaji umekuwa wa dhiki, basi bila shaka tunakuambia jisajili sasa, huenda kupitia katika dua hii ya Nabii Suleiman bin Daud alayhi salatu wasalam, basi ule utafutaji wa riziki zako ukawa mepesi kwa idhini yake Allah subhanahu wa ta'ala. Wa min baini ad'iyati allati sakharaha lana Allahu azza wa jal lijilbi rizqi du'au sayyidina Sulaiman ibn Daud alayhi salatu wasalam. Na miongoni mwa dua ambazo Allah subhanahu wa ta'ala ametufunza na kutudhalilishia kwetu dua hizo ambazo kwazo kama tutamuomba Mwenyezi Mungu kwa sharti zake, tukamuomba Allah subhanahu wa ta'ala kwa maarifa yake, tukamuomba Allah subhanahu wa ta'ala katika njia zake, Allah atatupa kile tunachotaka katika riziki, nayo ni dua ya Sayyiduna Suleiman ibn Daud alayhima salatu wasalam, ambaye bila shaka rehma za Mwenyezi Mungu na amani zimfikie. Ndio maana tunakwambia jisajili sasa kupitia katika namba hizo ambazo unazoziona, tupigie simu au tutumie message au tuwasiliane kwa njia ya WhatsApp, nchi yoyote ulipo, mkoa wowote ulipo, mahala popote ulipo, dua inafika. Cha msingi ni wewe kukamilisha sharti za dua hii ambayo tupigie kwa namba hiyo au tutumie message tukuelekeze sharti hizo ni nini, ili kadhalika ukiweza nawe ujiunge, na huenda Allah subhanahu wa ta'ala akajalia kabuli na ijaba na mambo yako yakaenda kufanikiwa biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Ndugu zangu, katika dua ya Nabii Suleiman bin Daud ni ile aya ya 19 katika Suratu Namli. Allah subhanahu wa ta'ala ametufunza namna ya kuomba riziki zetu ziwe nyingi. Wewe ambaye unanifuatilia, bila shaka riziki yako sasa itakwenda kuwa kwa wingi kwa kiwango ambacho unachotamani na kutaraji, maadamu tutamuomba sana Allah subhanahu wa ta'ala. Allah yu tayari kutujibu kwa hurma na utukufu wake Allah subhanahu wa ta'ala. Ukisoma katika hadithi ya Salman Radhiyallahu anhu qal, huyu bwana amesema, qala nabiyu sallallahu alayhi wasallama, amesema Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, inna Allaha ta'ala hayyun karimun, hakika Allah subhanahu wa ta'ala yupo hai naye Allah ndiyo mkarimu. Yastahi idha rafaa rajulu ilayhi yadayhi, Allah subhanahu wa ta'ala anamwonea aibu mja wake pindi ambapo anaponyanyua mikono yake, an yaruddahuma sifran khaibatain, Allah anaona aibu kuirejesha mikono ya mja wake anaponyanyua akamwomba ye Allah subhanahu wa ta'ala. Allah hapendi kuirejesha mikono ya mja huyo hali ya kuwa ikiwa sifuri, haina kitu katika kile ambacho alichokiomba. Cha msingi tumuombe Mwenyezi Mungu kwa yaqeen, kwa iman, na tumuombe hali ya kuwa tunataraji na kufahamu ya kwamba malipo ya kile tunachokiomba, kwa maana kupewa katika tunachokiomba kwa Allah subhanahu wa ta'ala ni kitu kidogo na kipo katika mikono yetu kwa hurma na utukufu wake Allah subhanahu wa ta'ala. Ndugu zangu, miongoni mwa masharti ili dua yako iweze kujibiwa ni ile hadithi aliyosema Abu Hurairata radhiyallahu anhu qal, yeye amesema qala nabiyu sallallahu alayhi wasallama, amesema Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallama, man sarrahu an yastajiba Allahu lahu inda shadaidi wal kurabi falyukthiri duaa fi raha, yeyote yule ambaye itakayemfurahisha na akaona raha ya kwamba Allah subhanahu wa ta'ala awe ni mwenye kumjibia dua zake nyakati ana shida, nyakati za matatizo na dhiki zimembana mtu huyo, nini afanye? Falyukthiri duaa, basi mtu huyo afanye wingi sana wa kumwomba Allah subhanahu wa ta'ala fi raha, wakati ana raha, wakati ana faraja, wakati yupo vizuri, usimsahau Mwenyezi Mungu. Hata wewe ambaye unaona mambo yako yanakwenda vizuri, basi ili yadumu katika uzuri wake, jiunge nasi katika dua ya Nabii Suleiman bin Daud alayhi salatu wasalam. Huenda hiyo neema uliokuwa nayo ikazidi maradufu hapo ambapo ulipo sasa biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Ndugu zangu, katika itnab, kwa maana maneno ambayo ya kumwomba Allah yaliyotokana na maneno aliyoomba Nabii Suleiman bin Daud alayhi salatu wasalam, maneno ambayo mara nyingi sana akiombwa Allah subhanahu wa ta'ala kwa maneno hayo, basi huwapa waja wake kile ambacho wanachoomba, hasa wakipita katika zile sharti maalum. Ni maneno katika hali ifuatayo: Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ala ali Muhammad ya dhal jalali wal ikram ya qadi al hajat ya arhamar rahimin ya hayyu ya qayyum la ilaha illa antal malikul haqqul mubin ya muqila al-atharat wa ya qadi al-hajat aqdi hajati wa farrij kurbati warzuqni min haythu la ahtasib Allahumma inni a'udhu bika min zawali ni'matika. Haya ni katika maneno ambayo yamefanyiwa itnab kupitia katika dua ya Nabii Suleiman bin Daud alayhi salatu wassalam, ambayo tutakwenda kumwambia Allah subhanahu wa ta'ala kwa ajili yangu mimi na kwa ajili yako wewe ambaye umejisajili, na kwa kulitaja jina lako na kumwambia Mwenyezi Mungu, mja wako fulani aliyo katika ardhi fulani, ya Rabbi, tunakuomba tujibie dua yetu kama jinsi ambavyo ulivyojibu dua ya Mtume Suleiman bin Daud alayhi salatu wasalam, ukamfanyia wasaa katika riziki zake, ukafanya riziki zake kuwa kwa wingi kwa hurma na utukufu wako ya Allah ya Rabbal alamin. Tunaamini kwa uwezo wake Allah inawezekana ikawa ni kabuli kwako wewe, na kuanzia hapo ukaona mambo yako yanakuwa mepesi, riziki zako zinakuwa nyingi, unapanda kiuchumi siku baada ya siku. Na hivi ndivyo ambavyo Mtume aliposema, khairukum man akhadha hadha wa hadha, mbora wenu ni yule ambaye ameishi duniani vizuri, akiwa na hali nzuri, ana hali ya kiuchumi iliyokuwa bora, lakini kadhalika haikumpumbaza kule kuwa na uchumi bora katika dunia hii, Bali ikawa ule uchumi uliokuwa bora aliyokuwa nao katika dunia hii ikawa ni sababu ya uchumi huo kuiandaa vema akhera yake biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Kwa hivyo katika mazingira kama tunakuambia jisajili haraka, nafasi zimebakia chache katika dua inayokwenda kufanywa mnamo tarehe 30 ya mwezi huu mwaka 2021 siku ya Alhamis, majira kuanzia saa 2 asubuhi mpaka saa 6 mchana. Mashekhe mbalimbali wakubwa wakubwa tutakuwa nao hapa katika kushiriki katika dua hii adhim biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Sharti za wewe kujiunga ni zipi? Tupigie simu kupitia katika namba hiyo unayoiona, au tutumie message, au tuwasiliane kwa njia ya WhatsApp kupitia katika namba hiyo. Tutakupa mwongozo wa namna gani unaweza kujisajili ili nawe uwe ni mmoja katika wale ambao tutakaomuomba Allah subhanahu wa ta'ala kupitia katika dua ya Suleiman bin Daud. Inawezekana Suleiman bin Daudi nikawa mimi, inawezekana Suleiman bin Daudi ikawa wewe, inawezekana wakawa ndugu zako. Nini maana ya Suleiman bin Daud? Maana yake inawezekana majibu ya Mwenyezi Mungu katika kukujibu kama alivyomjibu Nabii Suleiman, inawezekana nikajibiwa mimi, inawezekana ukajibiwa wewe, na inawezekana wakajibiwa ndugu zako, na mambo yakaenda vizuri, watu tukawa katika hali zilizokuwa bora biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Inshallah usikose kufuatilia silsila na taaluma ya dua ya Nabii Suleiman bin Daud alayhi salatu wasalam katika darsa zetu mpaka tutapofikia tarehe hiyo, na wewe ukiwa ni mwenye kujiunga, bila shaka nafsi yako itakuwa na faraja na furaha ya hali ya juu. Al-akhi, ndugu yangu Sheikh Shaaban, ambao bila shaka yeye tayari kaishajihakikishia katika sala la dua. Dada yangu Isabela pamoja na ndugu zake 12 tayari wamekishajihakikishia sala la kushiriki vema katika dua hii. Lakini mama yangu Mama Nadia naye kadhalika biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Basi mambo yanakwenda katika hali iliyokuwa bora kwa hurma na utukufu wa Allah subhanahu wa ta'ala. Insha Allah. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Unaangalia Yusuf Diwan Online TV.